Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Lizi na hii ni BinaTV. Sote tunafahamu kwamba Chino alipata na matatizo juzi na alipata ajali na kwa bahati mbaya aliondokewa na rafiki yake ya kipenzi, lakini kitu ambacho kimekuja kuibua taharuki, tunajua mapenzi yapo eh. Nilikuwa napita pita kwenye mitandao ya kijamii, nilikutana na klipu ya huyu mwanadada akiwa anajitangaza kwamba anampenda Chino na anatamani kuingia naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. Kabidi mtafute tupige naye story. Upendo wake umeanzia vipi, waishakuwa karibu na Chino na vitu kama hivyo. Nachotaka kukwambia tu ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili kusikiliza historia ya huyu dada na mapenzi yake kwa Chino yalianzia vipi. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mashallah, umependeza.
Asante.
Tupe siri ya mafanikio.
Naogea maziwa.
Naogea maziwa. Dada bwana, kwa ajili ya mtazamaji wa BinaTV unaitwa nani?
Naitwa Sabi Chino Wanaman.
Sabi Chino Wanaman.
Yeah.
Kwa nini Sabi Chino Wanaman?
Kwa sababu nampenda sana, nahitaji awe mume wangu.
Kwa umeamua kujipa AKA.
Yeah.
Sabi ni mzaliwa wapi?
Arusha.
Na huku Dar?
Huko nimekuja kumfuata Chino Wanaman, kumtafuta kila kitu, kumsaka, yani kila kitu.
Yaani umefunga safari kutoka Arusha kuja kumtafuta Chino Dar.
Yeah.
Na una muda gani toka ufike Dar?
Na wiki inaenda ama wiki 4 tuseme, ama inaenda mwezi, wiki 3 tuseme.
Wiki 3.
Yeah.
Na huku Dar umefikia kwa nani?
Hotelini.
Hotelini kwa umejipata fulani hivi.
Na pesa.
Una maokoto yapo.
Yapo.
Chino umeanza kumfuatilia muda gani na umeanza kumpenda muda gani?
Siku nyingi sana, kuanzia yuko chini mpaka sasa hivi. Ila nimeshindwa kuvumilia, nikaamua nitoe, yani nitoe ya moyoni. Si unajua tena.
Okay, tunamfahamu Chino akiwa kama dansa na sasa hivi ni mwimbaji. Watu wengi watakuwa labda wanajiuliza kwamba kwa nini kipindi kile alikuwa hajulikani, hujawahi kumtafuta wala kujitokeza kwenye vyombo vya habari kuelezea hisia zako. Iweje sasa hivi kila mtu anamjua Chino ni nani, kila mtu anamuongelea, amekuwa ni star mkubwa sana, ndo anajitokeza kuelezea hisia zako. Kila mtu atakuwa na mtazamo wako na mtazamo wake, anaweza akasema labda ni kiki. Wewe unawajibuje hili?
Kila kitu ina wakati wake na sio kiki. Labda tuseme kwa ajili ya umaarufu, hapana, wala sijampendea umaarufu wake. Nimempenda yeye kama yeye jinsi alivyo, na wala sio pesa, wala ni mimi mwenyewe na pesa. Hivyo.
Ni kitu gani ambacho kimekuvutia kwa Chino?
Jinsi alivyo, uso wake, mwili wake, anavyocheza, kila kitu, kuongea kwake, kila kitu.
Tunafahamu kwamba Chino yupo kwenye mahusiano, kama sikosei, yupo kwenye mahusiano, na huoni kwamba kujitokeza hadharani kusema kwamba unampenda Chino unaweza kuharibu mahusiano yake?
Sidhani kama anaweza kuharibu. Siwezi kuzuia moyo wangu eti sana mahusiano. Kwanza mwanaume ana nafasi 4. Mwanaume hawezi kuwa na mwanamke mmoja. Hivyo.
Sasa ndio ingekuwa mume wako sasa, alafu ukasikia kuna mdada amejitokeza kwenye mitandao ya kijamii anasema kwamba anamtaka mume wako wewe, wewe ungechukua uamuzi gani?
Sio ni shida. Sio ni shida kabisa. Kwa sababu huwezi kuzuia moyo wa mtu na huwezi kumlinda mwanaume. Mwanaume akiamua kufanya lake, anafanya, huwezi kumchunga. Ila tu umpe upendo wa kweli, na yule akimpa upendo wa kweli sawa, lakini huwezi kumchunga mtu. Hivyo, nitaona tu kawaida.
Kumtongoza mtu ni kama kuomba kazi, kuna kukataliwa na kukubaliwa. Ikitokea Chino amekukataa, wewe utachukua maamuzi gani?
Kwa nini nikatae?
Inatokea tu.
Hawezi kunikataa. Kwani na kasoro gani? Sina.
Kwa haraka haraka mimi ninavyokuona una kasoro, lakini huwezi kujua yeye, kama nilivyokuambia kwamba ana mahusiano. Sasa ndio imetokea amekukataa, wewe umejipangaje kulipokea hilo jibu lake?
Nitaona kawaida, nitampa muda.
Na toka umefika Dar, umeshafuata utaratibu gani kwa ajili ya kumpata Chino? Tunajua kwamba Chino ni msanii mkubwa, pia ana management yake. Ulishafanya jitihada zozote kwenda kwenye management yake, kwa watu wake wa karibu, kumuelezea shida zako kabla hujaingia kwenye social media?
Ndio, kwa watu wake wa karibu nimejaribu mara nyingi tu, kuanzia yuko chini. Nimejaribu ila imeshindikana. Ndio maana nimekuja kwenu.
na kwa Watanzania. Hivyo.
Kabla hujaanza kumpenda Chino, ulishawahi kuwa kwenye mahusiano?
Hapana, sijawahi.
Una miaka mingapi?
Na miaka 20.
Miaka 20. Na ulivyotoka nyumbani kuliwaagaje wazazi kwamba naenda Dar kufanya nini?
Wanajua napenda Chino, kwa hiyo wanajua kila kitu. Ila wazazi wangu hawajakubali, ila nimeforce. Wazazi hawezi kukubali eti mtoto wa kike tena mtoto wao eti amtongoze mwanaume amwelezee hisia zake. Hawezi kukubali. Kwa hiyo yani hawajanikubalia, ila nimeforce tu, nimeondoka kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu mzima, ndio nimekuja mpaka huku kumtafuta.
Wewe ni binti mdogo sana, una miaka 20. Unavyotoka kwenye mitandao ya kijamii kumuelezea mwanaume hisia zako, watu wengi wanakutazama na kila mtu anakuwa na mtazamo wake. Huoni kama unajiharibia CV kwamba kila mtu atakuchukulia labda ni binti ambaye umechanganyikiwa? Hizo comment zipo. Umejipangaje kukabiliana na hivi vitu ambavyo walimwengu wataviongea?
Mimi sijali chochote. Wanadamu kawaida yao kuongea, ufanye zuri wataongea, ufanye baya wataongea. Kwa hiyo mimi sijali, sifuati mtu, naangalia moyo wangu unataka nini. Kwa hiyo siangalii mtu yoyote, watu waongee, watukane, wafanyaje, sijali chochote. Nimeamua, nampenda Chino, nampenda Chino, namna kunizuia.
Unafanya kazi gani?
Mimi namiliki mgodi.
Unamiliki mgodi wa aina gani?
Mgodi.
Huu ambao unaujua mimi mgodi au
Tena mgodi mkubwa sana. Mererani, namiliki mgodi Arusha Mererani.
umeupataje?
Siri yangu, siwezi kuelezea public nimepataje mali zangu hivi na hivi, siwezi.
Umesema kwamba hujawahi kuingia kwenye mahusiano?
Sijawahi, mimi ni bikra.
Wewe ni bikra.
Ndio.
Chino kwa unatarajia Chino ndo akakutoa usichana wako.
Ndio, nimemtunzia Chino. Hamna mwingine wa kunitoa bikra, ni Chino. Na kama Chino hajanitoa bikra, siwezi endelea na wala siwezi tolewa bikra na mtu mwingine. Sasa unanielewa.
Kwa hutamani kuolewa.
Sitamani kuolewa na mtu mwingine, Chino tu. Niolewe naye, nizae naye, awe mume wangu wa ndoa, hivyo.
Okay, sasa tusiongelee tu kwenye upande wa kukataliwa, pia kuna mazuri. Kwa sababu wewe ni mdada mzuri sana. Sidhani kama mwanamume mwenye nguvu zake na mwenye akili zake timamu anaweza kukukataa. Tuongelee sasa kwa mfano ndo Chino amekukubali sasa, una kitu gani cha kumfanyia wewe kama mwanamke cha kumshawishi ili aendelee kukuona mwanamke wa tofauti kwake?
Sina mengi ya kuongea, yeye mwenyewe atajionea. Yaani akinikubalia mimi, nahisi atafurahi. Ataona dunia yote kaibeba yeye. Kwa sababu una hela, chochote anachokitaka atapata. Hata akisema mgodi nimpe, naweza nikampa, nikamwandikisha, akawa anasimamia yeye kila kitu. Yaani kila kitu chochote anachokitaka nampa, gari, chochote, maana viko ndani ya uwezo wangu. Siwezi kumnyima chochote anachokitaka ndani ya mwili wangu, nje, kila kitu naweza nikampa, mali zangu zote nampa.
Akitaka apite maeneo ya Buza kule.
Sawa, ni mwili wake.
Unaweza ukampanisha gari akapita maeneo ya Buza Buza kule.
Kila kitu, kila kitu.
Chino ni mwanaume ambaye unampenda kama unavyosema wewe, unaelezea kwamba unampenda na umeamua kujitokeza hadharani yaani kuelezea kwamba unampenda. Juzi alipata matatizo na kwa bahati mbaya alimpoteza kipenzi chake, rafiki yake kipenzi. We kipindi ambacho unasikia kwamba Chino amepata ajali ulikuwa wapi na ulipokeaje kwa mara ya kwanza ile taarifa?
Mimi niko kwenye biashara zangu. Kuna vitu nilikuwa nashughulikia kwenye biashara zangu, ila niliumia sana. Kwanza nilihisi tofauti, nilijua yeye ndo kaumia. Maana nilichanganyikiwa sana. Niliumia sana. Sana.
Ulikuwa wapi muda huo?
Nilikuwa kwenye biashara zangu maeneo ya Posta. Ndo nikapata taarifa hiyo. Kiukweli niliumia sana. Tena sana. Yeah.
Hukwaza labda kwenda kwenye msiba wa rafiki yake?
Niliwaza ila sina ukaribu wowote. Niliwaza tena, nilitamani sana nifike, ila ukaribu yani
Yaani connection ya kufika msibani ukakosa.
yeah.
Naamini Chino atakuwa anakutazama kupitia BinaTv. Natamani sasa umuelezee hisia zako ili mwenyewe akusikie. Jimalize, huu ni muda wako. Mic yako.
Chino, popote ulipo, mimi naitwa Sabi. Sasa hivi najiita Sabi Chino Wanaman kwa sababu nakupenda. Nahitaji uwe mume wangu wa ndoa, nikuzalie watoto, mali zangu mimi umiliki wewe, kila kitu changu mimi uwe nacho wewe. Nakupenda sana. Popote unaposikia taarifa hizi, naomba uzipokee na unipende kama ninavyokupenda, naomba usinikatae. Nakupenda.
Bana, mimi naamini mapenzi yapo na kweli yapo. Kuna watu wanakesha kwa waganga kwa ajili ya kutafuta kupendwa. Lakini Chino umepata bahati, anakuambia kwamba anaweza kukuandikisha migodi, mali zake zote ukamilikie. So mimi nachotaka kusema tu, naamini watazamaji mmeweza kumsikiliza dada, ameweza kujielezea hisia zake kwa Chino. Kama unaweza kumfikishia Chino ujumbe, mfikishie, lakini mkumbushe tu bado hujasubscribe kwenye channel yetu ya BinaTv, fanya kusubscribe, kwa like na kwa comment. Mimi naitwa Liz.
H baba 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 H baba onene na lenso kuma gete gete. Hii ndo BinaTV sasa. Ogopa. Ogopa wewe. Umekaona haka ka t-shirt. Ogopa wewe. Umekaona kaka Mike ka BinaTV. Ogopa. Ogopa wewe, ogopa.